Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara, diwani wa kata ya ZUGIMLOLE Barikeka Ramadhani amesema sambamba na kufufua jeshi la sungusungu, pia wananchi wamepiga kura za siri kwa wanaoshukiwa kujihusisha na uhalifu.
Hawa vibaka hatuwezi kuwamaliza kama hatutawapigia kura na kuwatambua ni wakina nani. Kura hii ni asili, andika jina lake na umri wake. Hili zoezi tutakwenda kulifanyia kazi KALIUA huko kwenye kamati ya ulinzi na usalama. Ni vizuri wafanyiwe uchunguzi wa kutosha na jeshi letu la polisi, ili sasa tuwafyagie wale wote ambao wameona kwamba usiku wao ndio sehemu ya maisha yao. Nataka kuona kuanzia saa 6:01 watu hawazururi kwenye barabara na kwenye maeneo yote, ili tumalize kwanza huu ugonjwa ambao umekuwa ni sugu. Watu leo hawana amani, watu hawana raha, watu wanashindwa kuwekeza. Jambo hili narudia kusema halikubaliki. Sungusungu, chapeni kazi, tuko nyuma yenu, tutasimama pamoja, tutaanguka pamoja. Tumeamua jukumu hili la kupambana na wahalifu na lazima tulisimamie kwa nguvu zote.
Sungusungu tumesema mkamate huyo mtuhumiwa, mlete kwenye serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji itawasiliana na kituo cha polisi, huyo mtu anakwenda ndani. Tuache bla bla kwenye ulinzi na usalama, na naamini mmefanya hivyo kwenye hizi kura. Wakati mwingine ni ngumu kusimama kwenye mkutano wa hadhara kumtaja mtu fulani kwamba yeye ndio shida. Ndio maana tumepiga kura za siri. Naamini kura za siri mmezitendea haki. Watu wote ambao sio waaminifu, watu wote ambao ni vibaka, tuwakomeshe. Tumepata matukio karibu mawili hapa hivi karibuni, watu wameuawa. Lazima tuweke mipango madhubuti ya kuhakikisha vitendo vyote viovu vya namna hiyo tunavikomesha.
Kwa jina naitwa Finola Ramadhani Finola.
Niombe sasa Mheshimiwa mkuu wa kituo, kama alivyozungumza Mabomu, hao watu wanafanya kazi katika mazingira magumu. Tuombe tuwe tunapata taarifa kwa hawa watemi. Mimi najua kuongea, kuna mtemi mwingine hajui kuongea. Amenitandika fimbo, mimi nitamwandalia mzigo wa kesi. Nakuja kwa mheshimiwa hapo. Kwa mkuu wa kituo, mimi nimepigwa. Sasa hiyo hatutaki. Tunaomba hawa watu wafanye kazi kwa uhuru. Jeshi la polisi liwaangalie kwa macho mawili. Kama kuna taarifa, hiyo taarifa ifuatiliwe, ili sasa ulinzi wetu uende sambamba.